Na msikilizaji wangu, karibu tena Mwinula TV Recaps. Tunaendelea na simulizi yetu ya Wrong Choice, simulizi yenye kusisimua, pia ina mafunzo mengi katika maisha yetu. Mtunzi wetu ni yule yule Official Duri na msimuliaji wako ni Martina Elias. Sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Tanasha alikuwa amefika hospitalini na alimuita nesi na kumpa pesa kama milioni 2, ambapo hatujui hiyo pesa alitaka kumwambia akaifanyie nini. Sasa tunaanza sehemu ya 9. Alisogea mpaka karibu yake, kisha Tanasha alitoa kitita cha pesa kama milioni 2 na kumkabidhi nesi ambaye alishindwa kuelewa ni nini kinaendelea. Hapana madam, bili yote imelipwa, kwa hiyo hakuna haja ya kulipa tena, nesi alisema huku akimrudishia pesa Tanasha, lakini Tanasha hakuzipokea, alipiga hatua moja kurudi nyuma. Hapana, hizo sio kwa ajili ya bili, ila hizo ni kwa ajili ya kazi, na kuna kazi nahitaji unifanyie, na hayo ni kama malipo ya mwanzo tu. Maneno ya Tanasha yalimfanya nesi kushangaa na kujiuliza ni kazi gani ambayo alitakiwa kufanya, na ndipo Tanasha ilibidi kumwelezea atambue kazi hiyo. Tuje upande mwingine ambapo huku tunakutana na kijana mwingine, lakini kijana huyo alikuwa ni mfanyabiashara haramu ambaye alikuwa akijishughulisha na uuzaji wa madawa ya kulevya pamoja na viungo muhimu vya binadamu kama figo na ngozi. Alikuwa ni kijana mdogo na mtanashati ambaye alifahamika kwa jina la Toby. Muda huo alikuwa nje ya chumba kimoja sambamba na walinzi wake wawili aliokuwa akiwaamini sana, na kila sehemu aliyokuwa akienda basi aliongozana nao kwa ajili ya kumpa ulinzi. Baada ya dakika kadhaa mlango wa chumba hicho ulifunguliwa na walitoka madaktari wawili ambao walikuwa wametapakaa damu kwenye mavazi yao. Walisogea mbele ya Toby na kumpatia heshima. Nafikiri sasa kazi imeenda vyema, sio? Toby alioji na kuona madaktari wale wakitazamana, kwa maana mambo hayakwenda kama walivyotegemea. Hapana bosi. Mambo yamekwenda hovyo kwa sababu huyu binti ambaye tumempasua tumekuta ana figo moja pekee. Hii inamaanisha aliwahi toa figo hapo kabla. Daktari alijibu na kumfanya Toby achukie sana. Sasa ni kipi tufanye, maana wanunuzi kesho mapema sana wanakuja na kazi hii ilitakiwa kufanyika leo ikamilike. Usiwe na wasiwasi bosi, tuna mtandao mkubwa, kwa hiyo vijana wangu watazunguka mahospitalini kutafuta wagonjwa, kisha tutateka baadhi na kukamilisha jukumu letu mpaka kesho ikifika kila kitu kitakuwa tayari. Basi na iwe hivyo. Toby alimaliza kuongea na kuondoka zake akiwaachia jukumu hilo madaktari. Toby alikuwa ni kijana hatari sana licha ya utanashati wake. Kazi yake ilikuwa mbaya ambayo alirithi kutoka kwa marehemu baba yake, na hii ilimfanya kutafutwa sana na jeshi la polisi pasina mafanikio. Walitumwa wapelelezi baadhi na hata wengine kujiunga naye ili kukamilisha upelelezi wao, lakini waliishia kuuliwa na kutolewa viungo baada ya kujulikana. Turudi upande wa hospitali ambapo baada ya Tanasha kumweleza nesi ni kazi gani anatakiwa afanye, nesi alishangaa na kuonekana kusita. Usiogope, kwanza huyo binti ni binti wa mtaani, hana thamani yoyote. Kwa hiyo kamata hii dawa alafu utamchoma kwa siri na hii itamfanya kuwa kwenye koma maisha yake yote. Tanasha alisema huku akimpatia nesi kichupa kidogo cha dawa ambacho alikipokea kwa wasiwasi. Sawa, nitafanya hivyo madamu. Nesi alikubali na kuondoka zake. Hii ilimfanya Tanasha kufurahi, lakini muda si punde alimuona Morris akitoka kwenye chumba cha daktari mkuu, huku akiwa na pamba ambayo alibandika juu ya mkono wake, kwa maana tayari alishatolewa damu. Alimfuata na kuanza kumhoji kama alikuwa sawa, na ni baada ya kuona bandeji kichwani kwa Morris ambayo alifunga kutokana na majeraha ya kupigwa kichwani. Nipo sawa, lakini kwa nini haupo hapa? Morris alioji, lakini Tanasha alimfuata na kumkumbatia kwa kitambo, kisha alimwachia baada ya dakika 2. Hutakiwi kuwa hapa, ulitakiwa kuwa nyumbani muda huu, maana wazazi wako watakuwa na wasiwasi sana, Morris alisema. Lakini muda huo huo alipita yule nesi aliyepewa kazi na Tanasha, ila Morris alishangaa baada ya kuona yule nesi akitazamana sana na Tanasha. Mnafahamiana na yule nesi? Morris alioji na kumfanya Tanasha kupata kigugumizi kujibu. Ila mwisho alikubali kwamba wanajuana, maana kama atasema hawajuani lazima Morris ashangae kwa nini sasa wanatazamana sana, na mwisho huenda akahisi kuna jambo linaendelea na kuwashtukia. Ndiyo, najuana naye na nilisoma naye chuo. Ho, kumbe basi sawa.
Morris alipotezea pasina kujua kulikuwa na mpango asili ambao uliandaliwa juu ya Sanura. Baada ya matibabu kukamilika, Sanura alihamishiwa wodi na kupelekwa kwenye wodi za kawaida huku akiwa na maski ya kupumulia puani kiashiria alikuwa kwenye hali mbaya. Morris pia alipata wasaa wa kumuona Sanura. Mwisho usiku ulitimu, alimchukua Tanasha wake na kuondoka zao kupumzika. Mbona una mawazo sana jamani Morris, au bado unamwaza yule mwanamke wa mtaani? Halafu umesahau kama ni mwizi alitaka kukuibia? Wakiwa njiani, Tanasha alimsemesha Morris baada ya kuona yupo kimya sana. Ndiyo, namfikiria kwa sababu yupo kwenye hali mbaya kwa ajili yangu. Ni sawa alitaka kunibia, lakini amesaidia maisha yangu. Maneno ya Morris yalimchoma Tanasha, ila alijikaza ili Morris asihisi utofauti. Safari iliendelea. Mwisho Morris alisimamisha gari na kumfanya Tanasha amuulize ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea, maana ni ghafla sana. Nimesahau simu yangu, acha turudi. Morris aligeuza gari kurudi ila hii ilimtia wasiwasi Tanasha, maana kama Morris atamfuma yule nesi akimchoma sindano Sanura, basi huenda likawa bara. Alitamani kumtumia meseji ila hakuwa na namba yake, na hii ikazidi kumuumiza kichwa maradufu. Huku hospitali baada ya Morris kuondoka, yule nesi aliona ndiyo nafasi ya kukamilisha kazi yake. Alitazama kushoto na kulia baada ya kuona hakuna mtu anayemuona, aliingia wodini ambapo alikuwa Sanura amelala usingizi mzito. Samahani madam, sina jinsi ya kufanya hivi, alisema na kuingiza mkono kwenye koti lake, kisha alitoa sindano na kupiga hatua kadhaa kumsogelea Sanura. Baada ya kumfikia hakutaka kuuliza, aliuchukua mkono wa Sanura, ila kabla hajamchoma sindano ghafla mlango ulifunguliwa na kumfanya ashtuke, kwa maana tayari alikuwa amekutwa na mpango wake umeharibika. Nesi alibaki akitetemeka kwa wasiwasi, kwa maana kama tayari amegundulika, basi huenda akaingia matatizoni na hata kufukuzwa kazi. Aligeuka taratibu, lakini sura ya mtu ambaye alimuona ilimfanya ashushe pumzi, kisha aliweka tabasamu na kumsogelea mtu huyo ambaye alikuwa ni wa kiume. Usiniambie kwamba Toby ndiye ambaye amekutuma hapa kuja kumchukua mgonjwa mwingine? Nesi yule alihoji, na hii ilionyesha alikuwa akifahamu kila kitu kumhusu Toby na biashara yake. Hata hapo hospitali walikuwa wakija mara kwa mara kuteka wagonjwa. Ndio, nimetumwa hapa kuja kumchukua huyu binti kwa sababu kesho wanunuaji wa figo wanakuja. Sasa kazi inatakiwa ikamilike usiku huu ili kesho wakute kila kitu kipo tayari. Mwanaume huyo aliongea na kumfanya nesi kuweka wasiwasi kidogo. Sasa unafikiri ni kipi nitajibu wenye mgonjwa wao? Kwa sababu huyu hajatelekezwa na ndugu zake, wametoka sasa hivi hapa. Kwa hiyo mimi naona mkamchukue mtu mwingine, sio huyu. Hapana, nimeambiwa na daktari mkuu nije hapa, kwa hiyo tafadhali naomba nimchukue. Baada ya kuhitimisha mazungumzo yake, alipiga hatua mpaka alipo Sanura, kisha alimuinua na kumweka kwenye kitanda cha magurudumu. Alimfunika vyema na shuka, kisha alianza kutoka naye haraka. Ila muda huo huo upande wa nje Morris naye ndio alikuwa anawasili. Alisimamisha gari na kumtaka Tanasha abaki ndani ya gari kwani angerudi muda si punde, lakini Tanasha hakuwa tayari kumwacha aende mwenyewe. Hapana Morris, tutakwenda sote. Au kuna mwanamke ambaye unataka kwenda kukutana naye? Tanasha alihoji na kumfanya Morris kutabasamu. Hapana jamani, kwani sina kwenda kuchukua simu mara moja kisha narudi, au huniamini? Basi tutakwenda sote. Tanasha alishuka ili kuongozana na Morris, na sio kwamba alifanya hivyo kwa kuwa alimpenda sana Morris, hapana. Lakini alitaka kwenda kusolve tatizo endapo nesi aliyempa kazi atakutwa. Basi Morris alikubali kuongozana na Tanasha, lakini wakati anafika kwenye mlango wa kuingilia hospitali alipishana na mwanaume ambaye alivalia mavazi ya kidokta. Mkono wake wa kulia ukiwa na tatuu ya nyoka, na mwanaume huyo alikuwa akisukuma kitanda cha matairi ambacho juu yake alikuwa amelala mtu aliyefunikwa na shuka juu mpaka chini. Mwanaume huyo alikuwa mwenye haraka sana, ila Morris hakutaka kumtilia maanani, alimpisha kisha aliendelea na safari yake mpaka ilipo wodi ambayo alilazwa Sanura, lakini ajabu alikuta mlango ukiwa wazi. Haraka aliingia mpaka ndani, lakini alijikuta kwenye mshangao baada ya kukuta kitanda kitupu. Sanura alikuwa ametorea mahala hapo, na hii sasa ikamfanya kuingiwa na wasiwasi, huku maswali mengi yakiwa kichwani mwake. Yule binti yuko wapi? Tanasha alihoji, lakini hakujibiwa, maana hata Morris alikuwa na swali hilo kwenye ubongo wake. Ila kwa akili nyingine ilimtuma kufikiria huenda atakuwa amezidiwa na kuingizwa kwenye chumba cha matibabu.
Alichukua simu yake na kutoka haraka mpaka kwenye chumba cha daktari mkuu ili kujua ni kipi kinaendelea, lakini jibu alilolipata lilimshangaza. Daktari, unasemaje? Kwamba mgonjwa wangu yupo kwenye wodi ambayo nilimwacha wakati mimi nimetoka huko? Hebu niambie ukweli, au atakuwa amehamishwa wodi? Morris kichwa kilianza kupata moto, ila mwisho alikumbuka kitu. Wakati anaingia alipishana na mwanaume mwenye tatuu mkononi ambaye alikuwa akisukuma kitanda cha matairi. Hii ikamjengea wasiwasi na kuamini huenda mwanaume yule alimchukua Sanura. Huku upande wa nje Tanasha alimuita nesi ili kuzungumza naye, maana hata yeye alikuwa haelewi ni nini kinaendelea. Wakati nataka kufanya kazi ambayo ulinituma, kuna mwanaume alikuja na kumchukua mgonjwa wenu. Sasa sijajua amempeleka wapi. Maneno ya nesi yalimfanya Tanasha kumsikiliza kwa makini. He, sasa huyu mwanaume unamjua? Hapana, simfahamu, lakini alikuja na kumchukua, ila mwanaume yule alionekana ni muuni. Sasa sijui atakwenda kumfanya nini. Naomba mnisamee dada. Nesi aliweka sura ya huzuni na majuto, lakini Tanasha alitabasamu. Kama ni hivyo hakuna shida, ila iwe siri yako, usimwambie mtu yoyote. Tanasha alisema, lakini muda huo huo alimuona Morris akitoka kwenye chumba cha daktari mkuu akiwa mwenye haraka. Hakutaka kuwasemesha, aliwapita na hii ikamfanya Tanasha kuingiwa na maswali mengi. Ila mwisho ilibidi kumfuatilia kwa nyuma ili kujua ni kipi kilikuwa kinaendelea. Morris alitoka mpaka nje, lakini bahati mbaya hakuona chochote zaidi ya kitanda ambacho kilitumika kumtoa Sanura. Mungu wangu, sasa atakuwa amempeleka wapi? Morris alibaki kuwa mwenye maswali lukuki, lakini baada ya muda kidogo Tanasha alifika na kumshika mkono Morris. Kuna nini kinaendelea Morris? Sanura amechukuliwa. Amechukuliwa na watu wabaya. Sasa sijui wameelekea wapi. Morris alisema huku akiangaza macho pande zote, huenda angeona mtu na kumuuliza, lakini hakuona mtu yoyote. Mbona mpenzi unakuwa na wasiwasi kwa vitu vya ajabu? Kwanza yule binti hatumfahamu, pia ni binti wa mtaani, kwa hiyo sidhani kama atakuwa na umuhimu wote kwetu. Hebu twende zetu. Tanasha alimshika mkono Morris ili kuondoka, lakini Morris alibaki kumtazama kwa jicho la hasira. Unaongea ujinga gani Tanasha? Hivi una akili kweli wewe? Kama asingekuwa Sanura, unajua kwa sasa ningekuwa kwenye hali gani? Morris alifoka. Lakini unajua nini? Sasa kama haupo tayari kuniunga mkono na kuomba nenda zako. Nitamtafuta Sanura na nitampata, kwa hiyo naomba kaa mbali na mimi. Morris alisema kwa hasira, kisha aliondoka kuelekea lilipo gari lake ambapo alipanda na kuondoka kwa kasi. Huyu mwanaume ana kichaa ama? Halafu huyo Sanura, sijui Sanura amempa nini? Mbona kama amekuwa kichaa? Tanasha alibaki kuongea mwenyewe, lakini mwisho aliondoka zake. Lakini hakupendezwa na kitendo cha Morris kuhangaika na mwanamke mwingine ili hali alikuwa akimpenda sana. Safari ya Morris ilikomea kituo cha polisi ambapo alienda kutoa ripoti juu ya kuchukuliwa kwa Sanura. Lakini polisi walionekana kutokushangazwa na taarifa hizo, kwa maana kesi kama yake zilikuwa zikipelekwa kila siku. Kwa sasa hapa jijini kumekuwa na kesi nyingi sana kama hizo, na hasa wanapotea mabinti, ila baada ya muda fulani wanakutwa wametupwa kando ya bahari, huku baadhi ya viungo vyao vikiwa vimetolewa. Maneno ya askari yalimfanya Morris kuingiwa na wasiwasi. Sasa mtanisaidiaje? Na naamini lazima Sanura amepelekwa huko. Kwa hiyo fanyeni kitu mnisaidie kabla hajadhurika. Morris wasiwasi ulimjaa, lakini polisi walionekana kutokujali kabisa. Mister, unajua hili ni jambo kubwa sana na ambalo linatakiwa kwenda kikubwa. Kwa hiyo tunaomba uwe mpole. Muda mwafaka ukifika kila kitu kitaenda sawa na matukio haya yatakwisha. Afande aliongea huku akimtazama Morris kwa dharau, na hii ilimfanya Morris kuwaza huenda polisi huyo akawa anajua kila kitu. Sawa, hakuna shida. Morris aliinuka kuondoka zake, lakini kichwani alipanga jambo ambalo aliona lingemsaidia kumpata Sanura kwa haraka. Upande mwingine, baada ya muda kadhaa kupita, gari nyeusi ilisimama nje ya jengo kubwa. Walifika wanaume wawili wakiwa na machela, kisha alizunguka nyuma ya buti na kumtoa Sanura ambaye hakuwa anafahamu. Walimweka juu ya machela na kumfikisha mbele ya Toby ambaye alionekana kufurahi sana. Kisha amri ilitolewa kazi ianze kumtoa Sanura viungo kabla ya kesho kukucha. Bosi, kwa ambavyo namuona huyu binti hatuwezi kumfanyia upasuaji sasa hivi kwa sababu amechomwa sindano ya usingizi. Kwa hiyo acha tusubiri kama masaa 5. Baada ya dawa kuisha tutafanya hiyo kazi. Daktari wa upasuaji alisema na kumwambia Toby. Sawa, kwa kuwa nyie ndio wataalamu, ila hakikisheni kesho haifiki. Toby alisimama na kuondoka zake, ila muda wote Sanura alikuwa hana fahamu.
Baada ya masaa mawili kupita, jiji lilianza kupoa na muda huo saa zilisomeka ni majira ya saa 8 usiku. Katika kituo cha polisi maafande waliendelea kubadilishana shift, ila kuna afande mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Afande Chacha. Mambo yalikuwa hatari kwake, kwani kuna watu ambao walikuwa wakimwinda na afande huyo ndiye ambaye alipelekewa kesi na Morris. Baada ya kukabidhi shifti kwa afande mwingine, aliaga na taratibu alianza safari kurudi nyumbani kwake. Alitoa simu na kumpigia mtu fulani ambaye alipokea haraka na kumfanya Afande Chacha kutabasamu. Niambie afande, mbona usiku sana? Sauti ya upande wa pili ilisikika na kumfanya Afande Chacha kutabasamu. Alionekana alikuwa na jambo ambalo alihitaji kulisema na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mr. Toby, unajua mambo yameanza kuwa magumu kwa sababu kuna kijana amekuwa na kelele kutaka kufuatilia jambo ambalo mnalifanya. Sasa sijui hii itakuwaje. Afande Chacha alizungumza na ukimya ulitawala kwa kitambo kidogo. Kwani hamjui kazi yenu? Si nilisema mtu akitaka kufuatilia mambo yangu auawe. Sasa kwa nini kesi hii mnaniletea mimi badala ya kuimaliza? Toby alifoka na kumfanya Afande Chacha kuwa mdogo kama punje ya harage. Samahani sana mkuu, hakuna shida, nitafanya hivyo, lakini jaribuni kuwa makini, maana hili likijulikana na viongozi wakubwa, basi mtakuwa matatani. Baada ya mazungumzo machache simu ilikatwa, lakini wakati safari inaendelea, ghafla Afande Chacha alikamata breki na hii ni baada ya kuona magogo yakiwa yametandazwa njiani ili kuzuia njia. Ni wakina nani hawa tena wanafanya huu ujinga? Hawajui kama ni kosa kisheria? Alijisemea mwenyewe, kisha alifungua mlango wa gari na kushuka, lakini ghafla alitokea mtu nyuma yake na kumziba kwa kitambaa puani ambacho kilikuwa na dawa ya usingizi. Hakuweza kufanya lolote zaidi ya kulegea na kuanguka chini. Kisha mtu yule aliita wenzake ambao walifika wanaume wawili wakiwa na maski usoni. Kisha walimchukua Afande Chacha na kuondoka naye. Hawajulikani walikuwa ni wakina nani, maana hawakuruhusu nyuso zao zionekane. Alikuja kupata fahamu, alijikuta amefungwa kamba kwenye mikono yake na kuning'inizwa juu kama nyama ya ng'ombe, huku mbele yake akiwa mwanaume ambaye ameketi kwenye kiti na kukunja nne. Ho, vyema sana umeamka, maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu Afande Chacha. Mwanaume yule alizungumza na kumfanya Afande Chacha kufikiria sauti hiyo, maana haikuwa ngeni masikioni kwake. Alitazama mahala alipo aliletwa, alikuwa ndani ya nyumba ya zamani ambapo ilitelekezwa. Alitazama mahali alipo aliletwa, alikuwa ndani ya nyumba ya zamani ambayo ilitelekezwa. Kuta za nyumba hiyo ziliota nyasi na kufanya iwe sehemu ya kutisha na kutia hofu. Wewe ni nani? Afande Chacha aliuliza. Swali zuri sana. Mimi ni mmoja wa watu ambaye nilipotelewa na dada yangu na baada ya siku mbili kupita maiti yake iliokotwa ufukweni. Sasa nataka kujua ni nani alifanya hivi kwa sababu nafahamu wewe unajua kila kitu kuhusu hili. Mwanaume yule alisema na kutoa kisu ambacho kilimfanya Afande Chacha kuingiwa na wasiwasi. Mimi sijui chochote kwa sababu hata sisi polisi tupo kwenye harakati za kumtafuta mtu anayefanya hivyo. Basi sawa, najua hutaki kuniambia. Sasa nitakachokufanya ni kupasua hicho kitambi chako cha rushwa. Nitahamia kwa familia yako kwa sababu naijua vyema. Halafu una mabinti wazuri sana, ila hawatakuwa na maisha marefu. Kauli hiyo ilimtisha Afande. Alikuwa na familia yenye furaha, sasa iweje aitelekeze kizembe? Basi nitasema, lakini tafadhali usifanye chochote kibaya kwa familia yangu. Afande Chacha ilibidi aweke wazi kila kitu kuhusu Toby na biashara yake. Mwisho aliweka nukta. Ho, vyema sana. Sasa nimerekodi na ushahidi kabisa. Sasa endapo utapiga simu kumjuza huyo Toby, basi nitapeleka hii rekodi polisi. Kwa hiyo kuwa mpole. Mwanaume yule baada ya kumtisha Afande Chacha alikata kamba na kumfanya aanguke kama mzigo wa mchele. Kisha alitoka nje na kuvua maski yake. Alikuwa ni Morris. Sasa kilichobaki ni kwenda kumchukua Sanura, sio kingine. Huku upande wa Sanura, baada ya masaa matatu kupita, alirejewa na fahamu, ila alijikuta kwenye kitanda kirefu huku mikono yake na miguu ikiwa imefungwa vyema. Hakuelewa chochote, ila baada ya muda mlango wa chumba hicho ulifunguliwa na waliingia wanaume wawili wakiwa na mavazi ya kidaktari. Hello miss, habari yako? Tunafahamu kwamba una maswali mengi kuhusu sisi, lakini sisi ni watu wazuri, usiwe na wasiwasi. Daktari wa kwanza alizungumza, lakini Sanura hakuelewa chochote.
Upasuaji wetu hauna ganzi, kwa hiyo tunaomba uwe mvumilivu, sawa? Daktari wa pili alidakia na kumfanya Sanura kengele ya hatari igonge kichwani mwake. Walimwandaa vyema kama ambavyo inatakiwa, lakini wakati wanataka kuanza kumpasua, ghafla walisikia milio ya risasi kutokea nje na kufanya wasitishe walichokuwa wameanza. Tumevamiwa? Sifahamu. Hebu kwanza tuende tukatazame. Madaktari walitoka haraka, ila hata Toby ambaye alikuwa chumbani kwake akila uroda na mwanamke alisikia milio hiyo na kumfanya haraka aliinuka kuchukua bastola yake. Walitoka nje na kukuta mlinzi mmoja akiwa chini huku damu nyingi zikimvuja kichwani. Walitoka nje na kukuta mlinzi mmoja akiwa chini huku damu nyingi zikimvuja kichwani mwake. Hii iliwafanya kuwa makini na kutambua kwamba tayari wamekuwa wamevamiwa. Ila hawakujua aliyefika hapo ni nani. Walikuwa ni polisi ama watu binafsi, maana maficho yao hakuna ambaye aliyajua. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tunahitimisha sehemu yetu ya 9, ila ni kukaribishe katika sehemu ya 10 kujua ni kipi kitakwenda kujiri hapo nyumbani kwa Toby. Msimuliaji wako ni Martina Elias.